Kumbukumbu za athari za ghasia ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 zingali akilini mwa waathiriwa hawa.
Tumekaa kwa muda wa mwaka 5, tulikuwa na shida mingi, tulikuwa tukigojea serikali vile ilikuwa imeahidia sisi ati itatupatia shamba.
Imekuwa safari ndefu yenye changamoto si haba, lakini hatua ya kubomoa mahema haya inaashiria mwanzo mpya. Japo wamesubiri kwa muda wa miaka 5, hatimaye watoto na kina mama ambao waliathiriwa pakubwa na ghasia hizo wamepata afueni. Na sasa safari ya kuelekea nyumbani imeng'oa nanga katika kambi ya wakimbizi ya Mawingu, kaunti ya Nyandarua. Katibu mkuu wa Wizara ya Mipango Maalum Andrew Mondo alizialika familia 300 katika shamba la Haji Subukia, shamba la ekari 1,000 lililonunuliwa na serikali mwaka uliopita. Kila familia itapata shamba ekari 2.25.
Na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wote wamepata makao kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Vilevile, serikali itawapa wakimbizi waliofurushwa kutoka msitu wa Mau makao mapya.
Tutapeleka watu kutoka Naka. Naka ni kutoka huko Eldoret, na grupu ingine inaitwa Aliko, na watu wengine jamii 250 kutoka Mau Forest. Kwa hivyo itakuwa huko Mau Narok kutakuwa na jamii idadi ya watu 800.
Hii si mara ya kwanza serikali kuhakikishia Wakenya kwamba wakimbizi wote watakuwa wamepata makao ifikapo Machi tarehe 4. Je, serikali itatimiza ahadi yake? Judy Kosgei, Citizen Nipashe.